Na mtazamaji, tunasema makiwa.
Makiwa.
Sasa tuangazie masuala ya elimu, ambapo waziri wa elimu Migos Ogamba amewahakikishia Wakenya kuwa mpito wa wanafunzi wa shule za sekondari msingi JSS kwenda shule ya upili, yani senior secondary, utafanyika kwa urahisi, huku mtihani wa KCSE wa mwaka 2025 ukifikia ukingoni leo rasmi.
Na huku mtihani huo wa KCSE ukikamilika hii leo, mtazamaji, visa vya watahiniwa ambao waliukalia mtihani huo hospitalini baada ya kujifungua katika kaunti ya Kajiado vimepungua kutoka 26 mwaka jana hadi 12 mwaka huu, ijapo kulikuwa na vifo viwili vya watahiniwa. Frida.
Mwanahabari wetu Electin Odera na taarifa hiyo.
Safari ya wiki mbili ya kuufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE kwa watahiniwa 14,720 wa kidato cha nne kaunti ya Kajiado. Wizara ya Elimu ikisema imekuwa safari ambayo haikukumbwa na changamoto zozote. Pia visa vya udanganyifu havikuripotiwa. Hata hivyo, tofauti na mwaka jana ambapo wanafunzi wa kike 26 walilazimika kuufanyia mtihani huo hospitalini baada ya kujifungua, mwaka huu visa hivyo vimepungua pakubwa, huku watahiniwa wengine watatu wakiufanyia mtihani huo hospitalini baada ya kuugua magonjwa mbalimbali. Pia vifo viwili vya watahiniwa viliripotiwa.
We are doing better in terms of hardship, especially on pregnancies. We are doing better. I think last year we had around 26 cases. This year we have 12 cases. That gives us a lot of logistical challenges. And I think this is arising because of the sensitization and capacity building and engagement of our teams down there, so that we are able to support the girl child.
Walimu na watahiniwa ambao waliufanya mtihani huo katika vituo 163 vya umma na vile vya kibinafsi kutoka pembe zote za Kajiado wameeleza matumaini ya kutamba kwenye mtihani wa KCSE mwaka huu wa 2025.
We are glad that they have also done their best. They have been sitting for their respective exams, and we are confident as a school that we are going to get exemplary performance.
It's been tough, but we have been equal to the task. Our teachers have prepared us well.
We are grateful that the exercise has been very successful. We've not had any major challenges. And we want to thank God for giving us a good time. And the exercise has been very okay.
Kwa upande wake, waziri wa elimu ametilia mkazo hatua kubwa iliyofuatwa katika mtaala wa CBC, mpito wa kwanza wa wanafunzi wa sekondari msingi kuingia shule za upili, yani senior school. Lakini waziri anakiri kuwa mpito huu wa CBC ni wa mara ya kwanza.
But this is the first transition. So being the first transition, it will have a few teething problems. But our teams are already been trained.
Wakati huo huo, wizara imekamilisha zoezi la kitaifa la kuhesabu wanafunzi, takwimu zinazotarajiwa kusaidia kupanga na kufadhili karo mwaka ujao. Kadri mageuzi ya CBC yanavyoendelea, macho yote sasa yameelekezwa kwa jinsi kundi la kwanza la wanafunzi wa JSS litakavyohama kwa urahisi hadi shule za sekondari msingi. Kwa sasa wizara inasema iko tayari. Electin Odera, NTV.
Asante sana Electin kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wazazi wa wanafunzi watano katika shule ya sekondari ya Trans Nzoia iliyoko katika eneo bunge la Sabaot, kaunti hiyo,